Bima Pub, urahisi wa maisha.
Miili yenu ni mahekalu, ni mahekalu ya Mungu, sio kitu cha kuchezea. Mjitunze kwa gharama zozote. Dunia yetu inapitia changamoto nyingi kutokana na kukua kwa utandawazi. Saizi dunia imekuwa kama ni kijiji, kuna mambo mengi yanatokea. Kwanza unakuta kuna watoto wa kike, wasichana wanashindwa kufikia ndoto zao kwa sababu ya kubeba mimba, kwa sababu pia ya kupata na magonjwa. Sababu hizo zinasababishwa na wao wenyewe wasichana kuto kusimama kwenye nafasi zao. Mambo hayo yanatokea kwa sababu ya wasichana wenyewe kutothamini miili yao, kutambua kwamba ni mahekalu yanatakiwa kutunzwa, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Lakini pia ukifika kwenye kundi la vijana ambao ni jinsia ya kiume, wakati mwingine inawezekana wao madhara yao hatuyaoni kwa haraka kwa sababu hawabebi mimba. Inawezekana wao tunaona uharibifu unaofanyika kwao kwenye masuala mengine. Lakini niwaambie, hapa katikati tumeanza kupitia changamoto nyingi, na mnavyojua zamani tulikuwa tunasema vijana ni taifa la kesho, lakini kwangu naona vijana ni taifa la leo, kwa sababu ukiangalia idadi ya watu wenye miaka 15 mpaka miaka 35 hapo unakuta wengi ni vijana. Kundi hilo lina idadi kubwa ya watu kuliko yale makundi ambayo yameanzia labda kwenye miaka 50 na kwenda juu. Kwa hiyo vijana kwa kuwa ndio wengi, vijana ni taifa la sasa. Vijana tuhakikishe tunakuwa watu ambao tuna maadili, wazalendo, tuna nidhamu, ili tuweze kuja kuwa kizazi fulani kinachokuja, na hata sisi tuwe tuhusike kwenye kuandaa vizazi vinavyokuja vyenye maadili. Kama mnavyojua siku hizi kuna changamoto ya masuala ya ushoga, yamezungumzwa hapa kwa ufupi, lakini na mimi niseme, wakati mwingine sipendi sana kuongelea ushoga, kwa sababu wakati mwingine ukiuongelea sana unawafanya watu wasiojua waanze kuuliza kwani ni nini. Lakini kwa kuwa tunajua ni tishio katika dunia tunayoishi, inawezekana hapa Hanang hakuna masuala ya ushoga, lakini kwa kuwa kuna maeneo mengine yapo na dunia siku hizi ni kijiji, inawezekana yanatokea maeneo mengine pia, inawezekana siku moja itakuja kutokea katika maeneo yetu. Tuepuke ndoa za jinsia moja. Wazazi, walezi na taasisi za kidini kama hapa ilivyo parokia hii ya Basutu, lakini pia natambua hapo kuna uongozi kabisa, uongozi mzima wa Jimbo Katoliki la Mbulu. Tuzidi kuwekeza bidii katika malezi na makuzi ya watoto wetu na vijana. Kijana akiwa na hofu ya Mungu hawezi kuwa mwizi, hawezi kuwa mvuta bangi, hawezi kuwa mbakaji, hawezi kujiingiza kwenye masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Manake hiyo ni dhambi. Huyo mtu ukijihusisha katika mambo hayo, manake anakinzana na amri 10 za Mungu, lakini pia anakinzana na sheria za kanisa. Wote tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunakuwa na Tanzania salama ya sasa na inayokuja. Lakini itawezekana tu dunia hii itaendelea kuwa mahali salama pa kuishi, nchi yetu itaendelea kuwa mahali salama pa kuishi, sisi wote tukitimiza wajibu wetu, tukikemea vitendo vile viovu, na tunapoona vinatokea tulipoti katika mamlaka zinazohusika ili ziweze kuchukua hatua. Lakini sisi wazazi na walezi tujikite katika kulea vijana katika makuzi yanayofaa.
Kwa ujumla TYCS kama chama cha kitume ambacho kinalenga zaidi utume wa wanafunzi ambao wako shuleni, TYCS imesaidia sana kwa malezi ya vijana wetu ambao wako mashuleni. Msaada wa kwanza ni kwamba wamefundishwa maadili mema na wanaendelea kufundishwa, na vile vile wamepewa nafasi kama kanisa kwamba vijana hawa Ambao wako katika umri huu wa shule lazima na wao waweze kufanya kile kinachowaangukia. Hasa wao kama vijana lazima wamfahamu Kristo. Baada ya kumfahamu Kristo wampende, wamtumikie, na zaidi sana katika mazingira yao ya wanafunzi waweze kumpeleka Kristo, kusudi wengine ambao wako nje ya chama hiki, nikimaanisha wale ambao pia si wa dhehebu hili la Kikatoliki, waweze kujifunza kutoka kwao. Madawa ya kulevya wanafunzi wamejiingiza huko. Ndio ninarudi tena kwamba sisi kama walezi mara nyingi huwa tunawashauri, tunawaketisha chini vijana kwamba wasiuchezee ujana wao, kwamba leo hii ni wanafunzi lakini wanaandaliwa kwa ajili ya kesho, wanaandaliwa kuwa viongozi wa taifa letu kesho. Kumbe tunawasihi kwamba walezi wengine ndani ya jumuiya, walezi wengine kwenye matawi yetu ya TYCS, walimu walezi, walimu wa dini na wazazi vile vile waweze kuwasaidia, waweze kuwashauri, waweze kukaa karibu na vijana ili hata janga hili la madawa ya kulevya uweze kuliweka pembeni na vijana wawe huru ili waweze kumtumikia Mungu vizuri na waweze kulitumikia taifa hili wakiwa na utimamu wa akili.
Hii ndio cha pride, brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.